Sababu ya kunipa nafasi kwa nyumbani asubuhi ya leo, na bila kupotesha muda, kwa sababu ya ibada hii, ningependa tuende kwa neno la Mungu, na ningependa pia kushukuru viongozi wetu, watumishi wa Bwana, mmekuwa baraka sana katika nyumba ya Mungu. Bwana wa majeshi awabariki. Basi bila kupotesha wakati, tuende straight away to the word of God this morning, na tuna moyo wa shukurani kubwa kwa sababu ya Mungu asubuhi ya leo. Next Sunday, naamini ya tarehe 5, tutakuwa na anniversary yetu ya miaka ngapi? Pastor Mashari, please. 13. Tumpe Bwana sadaka makofi kwa sababu ya blessing hiyo. We are going to have a celebration, our 13th anniversary since our ministry started here in Nyeri. Kwa hivyo tunashukuru Bwana maana tangu tuanze mpaka leo Mungu ametukirimia neema, ametupa utukufu, ametupa baraka na hakuna mmoja wetu tumempotesha. Hiyo tungesema amen. Nasema na hakuna mmoja wetu tumempotesha. Amen. Sote tuko salama na yale ambayo Mungu aliordain kwa sababu yetu kwa miaka 13 tumeweza kufikia, and we bless the name of the Lord. Amen. So across the country our ministry pia imezidi kupanuka, imezidi kuongezeka, makanisa yanafunguka, watu wanaokoka, Mungu anainua viongozi watenda kazi. So we bless the Lord. Hiyo ni jambo ambalo linanifanya nisikie kunyenyekea kwa Bwana, maana ni matendo ya Mungu, sio matendo ya mwanadamu. Amen. Basi asubuhi ya leo ningependa kufundisha neno kuhusu kupata neema ya maombezi. Sema neema ya maombezi. Neema ya nini? Neema ya maombezi. Na kila wakati ninapotafakari about intercessory huwa sana nakumbuka wadia Pastor Mwendwa ambaye mara nyingi alikuwa anatuhimiza ya kwamba maombi ni kuweka nia. Ndio maombi ni kuweka nini? Nia. Mara nyingi alikuwa anaemphasize sana ya kwamba lazima uweke nia katika hali ya maombi. Kwa nini lazima uweke nia? Ni kwa sababu maombi ni vita. Sema maombi ni vita. Amen. Maombi is not just, maombi sio tu safari ya kutembea. Maombi ni sacrifice. Maombi inakugharimu your time, inakugharimu energy, inakugharimu mawazo yako mwenyewe, and you must pray. Amen. Kitabu cha Zechariah chapter number 12 and verses number 10. Kitabu cha Zekaria sura yake ya 12 na mstari ile nzuri ya 10. Biblia inasema, na Bwana akamwagia nyumba ya Daudi. Tusome tafadhali. Naomba nisomewe please. Pastor Macharia.
Sema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi
na wenyeji wa Yerusalemu
na wenyeji wa Jerusalem
roho ya neema ya kuomba.
roho ya neema ya kuomba. Kama Biblia ni yako unaandalia that verse. Nami nitamwagia nyumba ya Daudi na wenyeji wa Jerusalem neema ya roho ya maombezi.
Nao watamtazama yeye
Nao watamtazama yeye ambao walimchoma,
ambaye walimchoma, nao watamuombolezea
nao watamuombolezea
kama vile mtu amuombolezeavyo
kama vile mtu amuombolezeavyo mwanao wa pekee,
mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
nao wataona uchungu kwa ajili yake, kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Na Mungu alibariki neno lake. Inua mkono wako kusema, Baba, siku ya leo ninaomba roho wa neema katika hali ya maombezi katika jina la Yesu. Sema tena, Baba, naomba niondolee uchovu wa rohoni, niondolee uzito wa anga katika jina la Yesu. Inua mikono yako sema, Bwana, nakataa uzito, nakataa kulemewa, nakataa unyonge katika jina la Yesu. Pokeeni roho ya neema siku ya leo kwa jina la Yesu. Nasema pokea roho wa neema siku ya leo. Praise the Lord. Ninapotafakari neno neema, ni neno zito sana.
Maandiko yanaongea juu ya Mtume Paulo. Biblia inasema kuna wakati Mtume Paulo aliomba Bwana mara tatu amuondolee mwiba ambao ulikuwa unamchoma. Hatujaelezewa ni mwiba wa aina gani, lakini Biblia inasema akaambiwa haiwezi ondolewa, lakini neema inatosha. Nasema neema inatosha. So neema sio tu ya maombezi, neema tu sio ya kukusaidia kufanikiwa, neema sio tu ya kusaidia kuvumilia majaribu, lakini neema inaleta faraja. Nasema neema inaleta faraja. Kwa hivyo siku ya leo, yeyote ambayo unasikia umeshushika, unasikia moyo wako kama umeinama, pokea roho ya neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea roho ya neema kwa jina la Bwana. Mahali ambao unahisi kama hautaendelea, this morning nimekuja kusema endelea, maana kuna neema. Mahali ambao unasikia kama umedidimia, ni kama sauti yako inasimika, ni kama uwezo wako unaisha, nimekuja kusema kwa neno la neema, pokea nguvu ya kuendelea. Nasema pokea nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu. So Biblia inasema kwa kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10, naye Bwana akamwagia nyumba ya Daudi na wenyeji wa Jerusalem neema ya roho ya maombi. Praise God. Akamwagia. Biblia iongei ati akawapa. Maandiko yanasema akamwagia hao nyumba ya Daudi na wenyeji wa Jerusalem neema ya maombi. Kama kuna kitu ambacho ninahisi personally kwamba ninahitaji kwa majira haya ni neema ya maombi. Nasema neema ya maombi. Praise the Lord. Ninaona Bartimayo, mwana wa Timayo. Biblia inasema aliyeishi kwa upofu kwa muda mrefu sana, na neno la Mungu linasema siku moja Yesu akawa anapita, na wakati Yesu alipokuwa anapita, Bartimayo akauliza, ni nini ambacho kinatendeka kwa kijiji hiki? Akaambiwa ni Yesu wa Nazareti ndiye anapita. Kama kawaida yake, amezoea faraja, alikuwa amevikwa vazi la upofu. Biblia inasema akainuka, akatupa lile vazi na akapaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unaomba unirehemu. Biblia inasema watu wakamwambia, nyamaza, wacha kupiga kelele, hapana sumbua bwana mkubwa. Na maandiko yanasema vile walijaribu kumnyamazisha, ndiye aliongeza sauti ya kupiga nduru, akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Mpaka hatimaye Yesu akasimama, na Yesu aliposimama akasema, mwambieni aje. Biblia inasema wale ambao walikuwa wanamnyamazisha ndio wanamwambia, inuka, jipe nguvu, maana Bwana mkubwa anakuita. Ninatangaza siku ya leo, kataa kunyamaza. Nasema kataa kunyamaza, hata kama hali ni ngumu, hata kama hali haikai vizuri, hata kama uchumi kusema ukweli ni ngumu, lakini usikubali kunyamaza. Nasema usikubali kunyamaza. Pokea leo neema ya maombi. Nasema pokea neema ya maombi. Wacha roho yako ikapashe nguvu, wacha roho yako ikawe na mamlaka. Hata kama hakuna chochote kwa mfuko, ninauliza neema ikajae kwa moyo. Hata kama huoni biashara ikiendelea vizuri, wacha neema ikajae siku ya leo. Inua sauti yako, sema haleluya. Sema Bwana Yesu, ninahitaji neema ya maombi. Praise God. Biblia inasema Bartimayo akapaza sauti, na wale walikuwa wanamwambia nyamaza, wacha kusumbua bwana mkubwa, wacha kusumbua watu. Yesu aliposimama, maana Bartimayo alikataa kunyamaza. Biblia inasema they went back to him, wakamwambia jipe nguvu, maana anakuita. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema alipofika mahali Yesu ako, Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Akasema, "Nataka kuona." In your prayers you must be specific. Lazima uwe unaelewa ni nini unaomba. Na asubuhi ya leo ninahisi ya kwamba kuna important ya kuelewa neema ya maombi. Jambo la kwanza asubuhi ya leo, tunapaswa kuwa na maombi ya kushukuru Bwana. Miezi 6 zinaenda kuisha. Leo ni tarehe ngapi? 28. Just 2 days to go. Praise the Lord. Ndio sehemu ya kwanza ya mwaka uishe, ndio tuanze tena safari ingine ya miezi 6, July up to December. Unahitaji Bwana akupeleke to the next level. Nasema Bwana akupeleke to the next level. Narudia tena, Bwana akupeleke to the next level. Yale ambao mengi umekutana nao Januari up to date June tarehe 28, ninaomba Bwana akusaidia kwamba usiyakumbuke yale ambayo umeyapitia. Bado kungali kuna matumaini. Leo tumepoteza watu wengi tangu Januari up to date, mambo mengi yametendeka. Lazima uwe na moyo wa shukurani. Ninapozungumza neema ya maombi, jambo la kwanza ni vizuri kumwambia Bwana asante. Amen. Ni vizuri kuambia Bwana asante kwa sababu ametenda. Jambo la kwanza, amekupea uhai, amekupa afya njema, hatuja kupotesha, hamujanipotesha, tungali tuko pamoja kwa neema ya Bwana. Jambo lingine, bado umeokoka. Amen. Maana kuna watu wengine ambayo hata wameachana na imani, hawaoni sababu ya kwenda kwenye nyumba ya ibada, na hiyo ni kazi ya mapepo. Wakati unaponyimwa uwezo wa kwenda kanisani, hiyo ni attack moja kubwa sana. Praise the Lord. So tuna sababu ya kumwambia Bwana asante. My dear brothers and sisters, thank God for the gift of life. Shukuru, inua tu mikono yako, mwambie Bwana asante kwa sehemu ya kwanza ya mwaka. Mpe Bwana utukufu. Nasema mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu kwa sababu, inua tu mikono, mpe Bwana utukufu kwamba Bwana amekulinda salama. Haujakuwa na frustration, hata kama umekuwa na stress kidogo kwa sababu hapa na pale, kama mwanadamu wa kawaida, lakini Bwana amekuhifadhi. Nasema Bwana, hebu wapendwa, usiwe na mzaha. Ni vizuri kupata nafasi ya kumwambia Bwana asante. Again, as a ministry, as a church of Jesus Healing Sanctuary here in Nyeri, tuna approach kwenda kucelebrate 13 good years. Bwana, tumeona makanisa hapa Nyeri, wengine walikuwa wamefungua na zingine zimefungwa, lakini kwa neema ya Bwana bado tunaendelea, bado tunasonga mbele. Wengine umekuwa kwenye vita kali, na asubuhi ya leo uko na ushuhuda ya kwamba Bwana amekutendea. Inua tu mikono yako, mpe Bwana sifa. Wengine maisha ilikuwa mazito, hali ya anga ilikuwa nzito, au kujua kama utafika majira haya, na kwa neema nimekuja na neno la ahadi ya kwamba hizo miaka ya baraka, hizo miaka ya utukufu ambazo ziko mbele yako, ninatangaza bright future this morning. You have a bright future in the name of Jesus. Maybe shetani kuna yale alikuwa amekusudia kinyume cha maisha yako, kinyume cha jamii yako, lakini asubuhi ya leo tayari Bwana amekusaidia kufika mahali umefika. Ninaomba tusimame, tumpe Bwana shangwe. Kila mmoja simama kwa ujasiri, tumpe Bwana shangwe na vigelegele, kwa sababu neema imekubeba umbali huo. Ah, you are not serious. Nasema mpe Bwana shangwe kwa njia ya shukurani ya kwamba kwa neema ya Bwana tuko vile tulivyo, tumefika mahali tumefika through the grace of God. Hallelujah. Nasema ibada ya kwanza ya maombezi ni ibada ya kushukuru Bwana. Inua mikono yako, mwambie tu nimesema asante. Mwimbaji mmoja our dear sister Madam Sara Imba wimbo unasema, Bwana, nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Bwana, asante kwa miezi 6 ambayo umepita. Bwana, asante kwa miaka 13 tangu nije Nyeri. Asante Bwana, umenipa watu, umenipa vigogo wa imani, umenipa mashujaa. Jina lako libarikiwe. Umenipa Bwana watu ambao wameshikilia neema, wameshikilia maono, wameshikilia kazi nzito ya ufalme. Jina lako libarikiwe. Asante kwa Bwana umetuweka hai. Asante Bwana umetuhifadhi salama. Asante Bwana maono haya yanaendelea. Jina lako libarikiwe. Leo inua tu mikono yako kwa Bwana sifa. Ninahisi ya kwamba kwa neema hii tupate nafasi ya kushukuru Mungu. Wengine wameolewa tunapoona kwa madhabahu hii, na sasa wako na watoto. Bwana amekupa jamii, Bwana amekupa kazi, Bwana amekubariki na kibali, Bwana amekubariki na uzima. Ni jambo la kumwambia Bwana, nimekuja kusema asante. I have come to say thank you, Savior. Thank you for your anointing over my life. Thank you for protection, O King of Glory. Thank you for sustaining me in grace, O God. In the name of Jesus. Oh, harabashakataraba. Rokoria labashanda. Abenamba. Rebashakarababababoriya. Ninakushukuru kwa uponyaji wa ajabu. Nimeona ukitenda miujiza kwa mikono ya mtumishi wako. Nimeona ukiponya wagonjwa hapo kwa madhabahu hii. Uliponya Emmanuel, ulimkomboa Bwana wa majeshi. Sasa ni mtu mzima, sasa ako salama salimini. Jina lako libarikiwe. Naomba tushangilie Bwana kwa sababu ya matendo yake. Haleluya. Geukia mwenzako, mwambia neighbor, pokea neema ya maombi. Amen. As from today, utasikia ushawishi ya maombi from inside you. Usingojee matangazo. Wakati wote Mungu anataka kukutendea jambo, anakupea shauku ya kujieleza. Sema shauku ya kujieleza. Again, sema shauku ya kujieleza. I believe tunapoingia mwezi wa 7, kila moja hautaambiwa utafunga au hautafunga. Pokea neema ya maombi kwa jina la Bwana. Maandiko nasema leteni hoja zenu zenye maana mbele zangu. Pastor Mashere, wakati mwingine tunakuwa occupied kwa mambo ya kawaida kiasi ya kwamba tunalalamika mpaka tunakosa kujua kwamba kuna suluhisho. Nasema kuna suluhisho. When we pray, bila shaka tunapata suluhisho ya mahitaji yetu. Wakati mambo yametokota, ni kama hakuna matumaini mbele mbele, bado kuna matumaini. Nakumbuka Mungu akimwambia Moses, ambia wana wa Israeli wasilie tena, wasonge mbele, wasimame tu na wataona wema wa Bwana. Saa hiyo bahari ya Shamu ilikuwa imefungana, hakuna matumaini. Jeshi la Farao liko nyuma na mafarasi ya vita na magari ya moto. Bahari ya Shamu imesimama mbele yao, na Bwana akamwambia Moses, waambie watu hawa wasimame tu na wataona wokovu wa Bwana. Nimekuja kusema simama mpendwa, kwa jina la Yesu. Simama kwa nafasi yako. Don't fear the devil. Don't fear any situation in life. Bado kuna matumaini. Kama niko na watu wa kuamini waseme haleluya. Nasema kuna matumaini. Mahali ambapo inaonekana hakuna matumaini, Jehova anaweka njia mahali hakuna njia. Mahali ambapo roho yako imeinama, ndio Yesu anashuka na anapeana matumaini. Leo pokea ujasiri wa imani. Nasema pokea ujasiri wa imani. Ningekuwa na muda kushangilia Bwana, maana ninaishi ya kwamba before December, Nasema before December you will see the hand of God. Watu wa Mungu ambao mnanisikiliza leo kwa ibada hii ya tarehe 28 mwezi wa 6 2026, before December utakuwa na ushuhuda ya matendo ya Bwana. Nasema utakuwa na ushuhuda ya matendo ya Bwana. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Nasema pokeeni neema kwa jina la Bwana. Nyosha mikono yako, shangilia Bwana kwa uzima na kwa uzito, in Jesus' mighty name. Amen. Jambo la pili, usikubali kunyamazishwa. Nimesema kwa hatua ya maombi ya neema, kwa neema ya kumwagiwa ya maombi, jambo la kwanza lazima ujipee hekima ya kushukuru. Ya kufanya nini? Hebu niwaulize polepole. Mumewahi jiuliza, my brother Francis, ni Francis pia Festus, ni nini ilifanya Nebukadneza kwenda kukula nyasi? Kiburi. Na kiburi ni matokeo ya kujiona ni mimi, ni nguvu zangu. Miaka za nyuma kuna wimbo tulikuwa tunaimba tunasema, kama ni nguvu zangu mimi singefika mahali nimefika, lakini Bwana amekuwa Ebeneza. Ndio sababu ninaimba Bwana ameniwezesha. Praise God. So Nebukadneza alipata tu chance kama vile Mungu ametupa nafasi leo. Maandiko yanasema one morning aliamka tu akatembea kwenye dari ya nyumba, akasema hizi boma zote na miji ya Babeli nimejenga kwa utukufu wangu mwenyewe. Akiwa hapo hapo, Biblia inasema akashukiwa na Roho, akageuzwa akawa mnyama mla nyasi. Na from that time moment akatushwa nje, akaishi vichakani kwa miaka 7 akikula nyasi. Hakuna kitu hatari kama kukosa maombi ya shukurani. Maombi ya nini? Gusa neighbor, mwambia neighbor, ni Mungu ametenda. Kama kukosa maombi ya shukurani. Jambo la pili ninasema usinyamazishwe kwa maombi. Tell your neighbor, neighbor, usikubali kunyamaza. Naomba sit down please. Usikubali kunyamaza. Usikubali. Mungu ni Mungu nyakati zote. Mambo yawe rahisi, mambo yawe magumu, haya yote hayabadilishi Mungu. Praise the Lord. Haya yote hayabadilishi Mungu. Kile tu nataka nipige moyo wako konde. Endelea kwa njia ya maombi. Maandiko inaongea juu ya Paulo na Sila. Paulo na nani? Wakiwa kwenye gereza, maandiko inasema wakaomba, wakaimba hadi milango ya gereza. Si tunaimbaga hiyo wimbo? Yakafanya nini? Wakati wote uko katika hali ya temptation and you are not praying, ujue tayari umekuwa attacked. Mamlaka yako imeshaondolewa. Biblia inasema vita vyetu sio ya nini? Ongea, sio ya nini? Ruth, sio ya nini? Ya nyama na damu. Maandiko yanasema tunapigana na pepo wabaya na wafalme katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 na mstari wa 10. Maana ni vizuri, sio tu unataka tu neema ndio uombe, there must be a reason of prayer. Mpaka dadi haraka. Amen. Na usisahau andiko hii. Yesu akamjua akamwambia, wataka nikufanyie nini? Akasema nini? Yule kipofu akasema nataka kuona. Sasa tusome Waefeso 6 na mstari wa 10.
Sema hatimaye
Hatimaye
mzidi kuwa hodari
mzidi kuwa hodari katika Bwana
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So you as a believer, usiwahi kubali anything ikuondoe kwa maombi wala ikuondoe kwa Mungu. Biblia inasema ni heri kuanguka kwa mikono ya Mungu kuliko kuanguka kwa mikono ya adui. For your information, saa hii majira tunayoishi, imani ya watu wengi kwa Mungu imeteremka sana. Jana jioni nilikuwa mahali pale Katito, nilienda kutembelea na mzee mwingine, kuna kitu alikuwa anifanyia gari, na tulipokuwa tunaongea, sijui aligeuza story akaanza kuniambia, "Askofu, unajua siku hizi watu wanatembea kwa mwili," na hajaokoka kwanza, ni mlevi. Kaniambia, "Askofu, siku hizi watu wanatembea kwa mwili, iwe ni kwa ndoa, hata kwa kanisa, siku hizi watu wa rohoni ni wachache." Kwa sababu mtu mwambie, naamini wewe ni wa rohoni. Akaniambia hata kanisani tulikuwa na mzee, iwe ni kwa ndoa, watu hawako spiritual. Yani alikuwa anamaanisha, maana ni mzee mkongwe sana hata kuliko our brother Mr. Mwaniki. Anasema hata kwa ndoa, hauhitaji kuwa kwa ndoa hata kimwili tu, even let your soul, your spirit be there. Amen. Na akasema kile kinasababisha ndoa nyingi zivunjike ni kwa sababu watu wako kwa ndoa kimwili, na the moment mtu anapata kile alikuwa anataka au amekuwa disappointed hajapata kile alikuwa anataka, maana ako katika mwili, anaondoka. So akatoka hapo akasema, wacha hata kwa ndoa, even in the church nowadays watu wa rohoni wamekuwa wachache, very few people even in the house of God ambao bado wako katika roho. Hili ni shock sana, maana watu wanadidimia, imani ya watu inapungua, na ndio kitabu cha Waefeso 6:10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Every believer, you must be strong spiritually in the Lord. Lazima uwe mwenye nguvu katika Bwana. Huwezi kuwa effective in your prayer kama you are not strong in the Lord. Huwezi. Nasema huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. That's why kuna watu ambao kidogo tu wanakuwa discouraged, wanakuwa disappointed, even you feel unahitaji kumwacha Bwana kiasi karibu watu wamejipeleka mahali ambao wanaona kama wale ambao wa ulimwengu hawajaokoka ndio bora. Please, I beg you in the name of the Lord. Usiwahi fika mahali unaona kama wale wako walimwengu ni bora kuliko wewe. Haujui mahali waliko. You don't know where they are. Haujui faraja yao wanapata wapi. Haujui kile ambacho wanatumia ndio wawe vile walivyo, lakini wamebarikiwa watakatifu walio duniani. That's the Bible says. Heri watakatifu waliye duniani. Ndio uwe effective in your prayers, ndio uwe mtu ambayo maombi yako yanafanya kazi, lazima uimarike katika Bwana. For your information, Biblia inasema, Daudi anasema pasipo mwili huu, akasema nitamuona Bwana. Tell your neighbor, neighbor, please, kuna mwisho wa maisha haya. Kuna mwisho wa nini? Ya maisha haya. Usiwahi danganyika ufike mahali uone ya kwamba you don't need God, you need him. Amen. Unajua ni huwa ninaposoma histori ya Ayubu, Ninaona Ayubu ako na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mungu anatoa testimony yake. Anamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka kule na kule na kule na kule. Mungu akamuuliza, umemuona mtumishi wangu mmoja mwenye haki, mwaminifu kuliko watu wote duniani? Si ndivyo Biblia inasema? Kitabu cha Ayubu 1:1 na kuteremka. Alafu Mungu akamuuliza shetani, akamwambia Bwana, ni kwa sababu hujawahi gusa. Akaambiwa nenda gusa mali zake zote. Maandiko yanasema alipotoka, maana already amepewa ruhusa, akagusa mali ya Ayubu, mali zote zikaisha, wanyama wakaenda, maana alikuwa tajiri ya wanyama, vitu zikaisha, watoto, nyumba ikawaangukia wakaisha. Alafu ya maajabu, kulikuwa kwa kila kikundi mjumbe alikuwa anaachwa, analeta ujumbe. What is the Bible says? Biblia inasema Ayubu akasimama, akararua mavazi, akasema nilikuja uchi nami nitarudi uchi, jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema Ayubu hakutenda Mungu dhambi. Praise God. Ayubu Mungu hakutenda Mungu dhambi. Kuna watu ambao sasa wamechoka na Mungu, neema imeisha. Naona wamefika mahali ya kwamba ni kama they don't need the Lord. Please, my dear brothers and sisters, you need God more than anything. Nasema unamhitaji Mungu kuliko kuhitaji vyovyote. Hatimaye baadaye shetani akarudi kwa Mungu, akaulizwa wapi jamaa? Akasema ako sawa, lakini hajawahi patwa na madhara wa yote, afya yake iko timamu. Akamwambia nenda gusa mwili wake, lakini usiguze roho yake. Thank God today uko hai, uko na uheri wa afya. Mpe Bwana sadaka ya makofi kwa sababu ya hayo. Uko hai na uko na uheri wa afya. So una uwezo wa kufanya chochote ambao unataka kufanya, maana uko hai na uko na uheri wa afya. Amen. Biblia inasema akarudi akagusa mwili wake. Sasa hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni ya ushuhuda ya kwamba ni mwenye haki duniani na ni tajiri na ako na uheri wa afya. Maandiko yanasema akaja na akamgusa mwili wake, na akamgusa mwili wake. Biblia inasema akagonjeka kiasi ya kwamba sitaki kusema akakuwa rejected by his wife, lakini mpaka tunaona mama akimwambia nini? Umkufuru huyu Mungu ufe. Utafuta hii andiko kama unaweza kuona dadi. Ndio hiyo, tusome please.
Ndipo mkewe akamwambia, je,
Kwa sababu hauhitaji tu maombezi peke yake. Unaomba, maana katika hali ya maombi unaimarika katika Bwana. Jambo la kwanza, resolve ya kwanza unaitarajia katika maombi, prayers must establish you in the Lord. Endelea.
Nasema ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa
je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako,
washikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu ukafe.
mkufuru Mungu ukafe.
Inua mikono, sema liwe liwalo. Sema kwa ujasiri zamani, liwe liwalo, sitamwacha Bwana. Sema amen. Sema liwe liwalo, sitamwacha Bwana. Imekuwa very easy nowadays watu kuachana na Mungu, pastor. Amen. Imekuwa rahisi. Kuna tu watu wanapenda Mungu kwa sababu ya kwamba they have ABCD. Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi. Wakati niko nayo ninakaa kama sina, wakati sina ninakaa kama niko nayo. Hiyo ndio maisha ambayo mwenye akili anastahili kuishi nayo. Maana sio kila wakati uko na utele, kuna wakati hauna, kuna wakati uko nayo, si ndivyo? That's the way of life. Lakini kuna mtu tu anasikianga roho yake imeshamka, roho yake iko salama because you have ABCD. Ni vizuri uvae viatu ya Mtume Paulo, anasema nimejifunza kuwa radhi, wakati sina nakaa kama niko nayo. Bwana asifiwe sana.
Kuna andiko linasema, sijui kama utapata kwa haraka my brother. Ngoja tu kabla hujatoka hapo. Hebu tumalizie hii andiko.
Lakini yeye akamwambia,
Lakini yeye akamwambia,
wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu.
Acha tusiende hapo. Ayubu kuna vile amejibu yule mama, akamwambia umenena kama mmoja ya wale wanawake wapumbavu. Hakumwambia wewe ni mpumbavu, hapana. Kwa hivyo ndugu, tusichukue hiyo tena mwambie mama wewe ni mpumbavu. Alimwambia unanena kama mmoja. Gusa mtu mwambie maana yake kuna wao. Wasema maana yake kuna wao, lakini sio wewe. It's not you. Lakini kuna neno utaongea unakuwa associated with fools. Nimrajigwa. Praise the Lord. That's why as a child of God, haustahili kuongea carelessness. Haustahili kuongea tu for the sake of talking. Wewe ni sauti ya Mungu, wewe ni kinywa cha Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. So maombi, neema ya maombi ni ya kukusaidia kukusimamisha kwa ufalme, kuleta transformation in your life, kukuguide. Hauhitaji tu maombi tu ndio uweze tu kuomba maombi, maana maombi sio kupayuka. Maombi ni kitu ni chombo, ni silaha ya vita. Unahitaji maombi kwa sababu ya kukusaidia kusustain. Oh, hallelujah. Unahitaji neema ya maombi ndio uweze kuistahimili mawimbi. Sema mawimbi. Temptation. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaelewa kile ninasema, maana nimekutana na vitu vingi sana kwa hiyo miaka kidogo niko nayo, hasa in the ministry, hata kwa familia, kwa community. Saa ingine mawimbi yanakuja, kama Bwana hajangekuwa upande wangu ningekuwa nimeenda zamani. And I thank God, David anasema kama sio Mungu amekuwa upande wetu, maadui wangefanya nini? Wangenimaliza nikiwa hai. So mimi naelewa what I'm talking about. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko linasema baraka za Bwana hutajirisha, wala iongezee majuto. Kuna andiko linasema tena kidogo alicho nacho mwenye haki, tafuta hiyo. Kidogo alicho nacho ni mwenye haki ni bora kuliko vinono kwa mikono ya waovu. Kidogo alicho nacho mwenye haki. Niliita one of our daughters kule ambaye mume wake ameenda kuwa na Bwana, sitawaambia ni nani, wasomeshana naweza elewa wachungaji. Nikaita last week, hii wiki tu Wednesday kwa ofisi. Nikamwambia mami, niko na advice to you and I thank God huwa ananisikiliza. Nikamwambia nao, jikubali wewe ndio mume and wewe ndio mama. So do two things or three. One, kama ni shilingi 100 ndio kwa pocket yako, mama, kuja nikubariki. Kuja. Wewe tu. Kama ni shilingi 100 iko kwa pocket yako, Mungu akutajirishe.
Amen.
Na maana Mungu atakubariki.
Amen.
Usinisahau. Nenda. Akamwambia kama ni 100 bob ndio iko kwa mfuko yako, thank God for that. Jikubali kile saa hiyo Mungu anaweka kwa mikono yako, maana amezoea miaka yote. Kabla ndugu hajaenda kuwa na Bwana, mzee angeenda dukani afanye shopping, ajaze gari chakula, anajaza kwa store. Wafanyikazi wa kuchunga wako, wakulima shamba wako, drivers wako wa kuendesha magari. Nikamwambia now it's you and you and you alone. Kwa hivyo now you must learn to operate with what you have. Maana hiyo ndio maisha. Leo niko hapa juu, kesho niko pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja akasema, na tuliwahi hubiriwa hapa na Pastor Esther zamani, sijawahi sahau hiyo ujumbe, kwamba ni vizuri kukumbuka na kujua kila wakati mahali ambao the source of your blessing mahali imetokezea. Ile wakati kuna sheka, you go back there, unaenda kuclaim na kuproclaim that grace ambayo ilikuinua wakati ule.
Na iko kwa maandiko. Biblia inasema yule mwanamke aliyelisha mtu wa Mungu alimwombea akapata mtoto, mtoto akafa. Badala apeleke mochari, alipeleka wapi? Kwa chumba cha roho ya nabii, akamwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie maombi. Neema ya maombi inakusaidia kusasa, yaani kutosheleka kwa kiwango fulani, moyo wako ukiwa satisfied. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki, wasio haki wengi. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Amen. Hayo wewe unaweza kuwa na chochote kile, lakini hakuna kitu kinaweza toshelesha roho yako. Roho ya mtu inakuwa certified by the grace of God. Amen. So unapoenda deep in prayers, maombi hayo lazima yakuletee ufanisi ya kuwa stable spiritually. Lazima yale maombi na unaomba yatakuinua juu ya yale ambayo mawimbi yanaweza kuja kwa njia yako. But as a man of prayer, as a woman of prayer, the day you stop prayers, sasa unaanza kusink. Unafanya nini? Kusink ni kuzama. Tunaona Peter akiwa kando ya mto akamwona Yesu juu ya bahari. Unaelewa the story? Akamwambia, Bwana, kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia njoo. Biblia inasema akaanza kutembea kuelekea mahali Yesu ako, lakini saa ile ameinamisha macho yake kuangalia chini, akaanza kuzama. Mtu akiwa katika hali ya maombezi, my dear brothers and sisters, roho yake inakuwa thabiti kumwangalia Bwana. Huyo mtu anakuanga na nguvu, haogopi temptation, haogopi mawimbi, ako tayari kuface any situation in life. Lakini saa ile tu utarudisha mawazo, utaasha maombi. Maana sasa shida wakati mwingine unapokuwa katika temptation na vita vingi vya imani na ya maisha ya kawaida, wakati utaanza kutafuta mbinu ya kujipigania, sasa hiyo ndio tunaita kutazama chini. Kutazama nini? Chini. Utaanza kusink pole pole, mawazo ya kigeni yanaanza kuingia, doubt inaanza kuingia, na the moment doubt ikianza kuingia kwa maisha yako, failure imeingia tayari. Amen. Kwa kitabu cha waraka wa Yohana inasema nini? Kwa mzee Gayo, kama vile roho yako, oh haleluya, ilivyofanikiwa, akasema ninaomba ufanikiwe kwa mambo yote na uwe na afya yako njema. Soma mtu wa Mungu, tusome
Sema mpenzi
sasa hapo.
mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye
Mzee Ndegwa mpenzi, mzee Ndegwa mpenzi na nimpendaye katika Bwana. Nimeondoa hapo Gayo, nimeweka wachama. Ehe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe
Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yote
katika mambo yote
na kuwa na afya yako.
na kuwa na afya yako. Listen to me. Ile maombi ambayo leo nitaomba na kuwatia mafuta leo, nataka niwaweke wakfu. Hakuna atakayegonjeka. Nasema hakuna atakayegonjeka na hakuna atakayekufa katika jina la Yesu. Miezi hizi zingine sita imebaki, pokeeni usalama ya Jehova kwa jina la Bwana. Nasema pokeeni usalama ya Jehova. Maandiko yanasema mishale ya usiku wala ya mchana haitatupata. Na leo tunaenda kuvunja kila mshale.
Nasema leo tunaenda kuvunja kila mshale, aidha ni ya usiku au ni ya mchana, leo lazima tutaivunja. Kama niko na watu wa kuamini waseme haleluya. Leo lazima tuamshe pasa mashujaa wa vita, watu ambao watakuwa hodari katika vita. Maana mambo huwa haibadiliki tu vile unafikiria, my brothers and sisters. Hakuna kitu mase huwa inafanyika kivyake. Somebody must cause it. Lazima mtu asababishe jambo lifanyike. Kwa ibada ya leo nataka tushughulikie na tufanye covenant na Mungu ya kwamba miezi 6 ambaye tunaenda kuingia mpaka Desemba, hakuna atakayejikwaa. Nasema hakuna atakayejikwaa. Kati ya spirit nyingine tunastahili kukemea ni roho ya huzuni. Sema ni roho ya huzuni, roho ya kuinamisha moyo, roho ya kudhoofika, roho ya kuchoka, roho unasikia kwamba kama utaacha imani. Unaacha imani by the way uende wapi? Jaribu utoke kwa hii safina, ndio utajua kwamba dunia haina huruma na watu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Sema afya yangu. Wekelea mkono wako wa kushoto kwa kifua yako, sema kwa jina la Yesu, magonjwa ya Misri, kila mmoja sema nakataa. Sema kila aina yote ya magonjwa ya Misri, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya majini, kila mmoja sema nachoma leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Friday nikitoka nyumbani, mzee wetu mmoja akakuja mkongwe, ako na miaka kama 90. Masharia anajua yule baba, ule ulikuwa unaniuliza bado ako hai. Kaniambia, tuone ile baba, ile ugonjwa imekuwa ikinisumbua. Mimi ni mgonjwa, hata si ati ni ile ugonjwa, ati mimi ni mgonjwa. Nikamwambia nani amekwambia wewe ni mgonjwa? Akaniambia kuna kitu, kuna mgonjwa mwingine inaitwa pressure. Ati niko na pressure. Nikauliza wewe uko na stress gani? Yaani mimi sina stress, maana hajui kusema stress, anasema stress. Mimi sina stress. Nikamwambia na pressure umetoa wapi? Ati nimeambiwa ati naonekana ile shida uko nayo ni pressure. Nikauliza ni nani amekwambia? Akaniambia ni watu wengine walikuja hapa. Na yule mzee kila wakati ninampeleka hospitali, maana ni mzee mkongwe, anapimwa kipimo awaye yote. Na hiyo yote pressure inapimwa, inawekwa sijui nini, inawekwa hapa, hajawahi kuwa na hiyo ripoti. Sasa mtu tu amekuja akamwambia naonekana shida ile wewe unakuanga naye mzee ni pressure. Angalia mtu mwambie nimekemea hiyo ripoti. So nilijaribu sana kuondoa hiyo mawazo, maana pressure ukistuka kidogo si pressure itapanda. It's one of the dangerous sickness nowadays. Na ndio Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sema niko salama. Sema inua kidole, sema magonjwa ya Misri haitaingia kwa anga yangu. Usema tusema kwa jina la Yesu, kila ripoti ya magonjwa, kila mmoja sema fire. Lazima leo tuiangushe kwa jina la Bwana. Shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Unasikia Gayo anaombewa, mpenzi naomba, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wewe niambia roho yako imedidimia, hauna imani katika Mungu na uamini kuingia katika hoteli ya kiungu. No. Lazima roho yako iwe na nguvu. Unajua matumaini huwa yanatoka wapi? Ndani. Usiwahi kubali kukatishwa tamaa ndani. Hata kama mwili wa nje inaweza shakaa, inaonekana umedhoofika, inaonekana, lakini ishi na matumaini. Ayubu anasema, wewe nitafutie hiyo. Ayubu anasema ya kwamba najua mtetezi wangu yuko hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Don't mind where you are right now. Please, usijali mahali uko saa hii.
Amen. Nasema usijali mahali uko saa hii. Don't mind where you are right now. Don't mind. Maana hapo mahali uko sio permanent place to you. Hiyo sio maeneo la kudumu kwako. You are passing by. Unapita, kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Hata na mimi hii sio mwisho. Kuna mahali ninaenda. Nasema amen. Nasema kuna mahali ninaenda. Nasema kuna mahali ninaenda. Kuna mahali ninaenda. Praise the Lord. Jana nilipitia na my brother na my son pale Mandela. Kamwambia nataka tuingie hapa tufanye window shopping. So nikaingia kwa Isma mahali wanauza viti, vitanda na nini na nini. Nikaambia jamaa nipeleke kwa nioneshe one of the best bed na ile expensive kwa hii furniture yenu nataka kuona. Akanipeleka. Alafu nikaambia jamaa hawa, so ile kanyumba yangu ndogo nataka kujenga kabla sijajenga hii mansion yangu, hii kitanda ya 80,000 ndio nitalalia hapo. Sasa ango yangu akaniambia, unajua kule kwetu hii kitanda ukipeleka na mpeleke mtu kwa hiyo nyumba, ataingia atauliza kitanda iko wapi, maana inakaa something. Nikaambia hii kwanza ni ya chumba ndogo, nikingojea kumaliza mansion. Maana pia hapo sasa mtu mwambie watu wanaenda mahali, ongelesha mtu mwambie watu wanaenda mahali, you must move day by day. Kaniambia unajua kule kwetu wanakuambia singizi ni singizi, hata ule chini ya miti kwanza mtu mwambie hiyo usiwachane na mambo ya singizi, you have to be there, you have to go somewhere. Singizi ni singizi, hakuna kitu kama hiyo. But you must have a starting point. Lazima uwe na mahali pa kuwa ukienda, sema nikienda. Hiyo ndio meaning of kuwa hai, for your information. Hiyo ndio umuhimu wa kuwa nini? Because life is a journey. Maisha ni safari. Kuna mahali, gusa mtu mwambie kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Kwa nini ubunifu wa hizi vitu zinapatikana day by day? Kwa ninauliza swali, a very simple question. Kwani hii ubunifu, kwani technology inabuni vitu vipya day by day? Kwani wewe unafikiri ni nani anabuniwa? It's you. Kwa hivyo lazima ubadilishe mtazamo ya maisha yako. Yohana anamwambia mzee Gayo, ninaomba ufanikiwe kwa mambo yote. Bado ni maombi, kama vile roho yako inavyofanikiwa. Akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo yote. Leo ninafungulia mtu anga kwa jina la Yesu. Nasema nafungulia mtu anga kwa jina la Bwana. Lazima uamini kwenda to the next level of glory. But don't mind where you are. Lazima kila kitu kuna starting point, mahali pa kwanza. Shida ni ya wakati unapotenganishwa na yule ambaye anakuelekeza uende where you are supposed to be. Ninapomalizia, wacha nipeane hii kaushuhuda. 4 weeks ago asubuhi tunafikiri tulikuwa tunajiandaa kwenda mahali na huyu baba akaanza ka story, hajawahi niambia hiyo miaka yote. Uzuri napenda kupeana my personal testimony. Akaniambia, unajua siku moja tuliketi na my brother Bishop Kilia, yule mzee mnene kuwa hapa, akasema tukaulizana na hii kamutu, sasa sio mtu, ni mimi, ni kamutu. Siku hii tunasikia amepotelea Maralal, anachona magunia na mama mwingine Mkikuyu, na ni kweli Njeri, Mbona Njeri. Sasa tulikuwa tunatengeneza kanisa na ya magunia, tunasikia tu anachona magunia huko na mama mwingine Mkikuyu. Hawakutaja mzee mwingine alikuwa anaitwa Baba Kadesha, kwa tunachona naye.
Wakaelezana, uliza na mwarifu huyu, sasa tushikeni huyu mwingine hawa, maana huyu amepotea. Unajua kuna wakati watu wanaona kama umepotea. Kwa sababu tumwambie kuna wakati watu wanaona kama umepotea, lakini hujapotea. You in the right way. You in the right path. Kuna mahali unaenda, ni vile watu tu wanakuchukua kulingana na where you are right now. Na ni kitu ambayo imetendeka miaka 20 iliyopita. So kumbe hata wakati hiyo kuna watu tu wananisengenya, wanasema hii mtu, lakini saa hii sio kama mtu, ni askofu. Ungesema amen. The story has changed. Na bado sijafika mahali nina, ndio sababu lazima ni emphasize point of prayers. Maana maombi, siku ile unaacha maombi, hiyo ni siku umemwambia Bwana usiniongezee chochote. Ni kama giving, siku ile unaacha matoleo, hiyo ni kusema kumwambia Bwana wacha kunibariki. Genesis chapter number 8 verse 22, weka. Maandiko inasema kwamba muda mbingu iko na inatoa mvua na ardhi, wakati wa kupanda na kuvuna haitawahi koma. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe, usiwahi acha maombi, na uelewe tofauti ya maombi. Wakati mwingi tunapotangaza matangazo ya maombi kanisani ni kwa sababu kuna hitaji ya kanisani, okay? Lakini kuna yale pia mahitaji yako as a person. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari jua, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma, haitawaisha. So maombi ni safari, ni kuendeleza. Usiwahi fika mahali unasikia kwamba kama umetosheka, you don't need, hakuna haja ya maombi, my dear brothers. Hapana, lazima uendelee kuomba, na ndio unahitaji neema ya maombi. Jeremiah 33 verse number 3, very simple scripture. Na Jeremia anasema nini? Anzia, hebu leo tuanzie verse 1. Tukienda verse 3 ndio tumalizie na hapo. Weka kwa haraka dadi. Anasema nini Pastor Macharia? Jeremia. Kuna mtu amegusa waya? Yes.
Neno la Bwana likamjia Yeremia
Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili.
hapo alipokuwa akali amefungwa
Akiwa amefanya nini? Kila mmoja ongea, akiwa amefanya nini? Amefungwa.
katika uwanda wa walinzi,
Katika uwanda wa walinzi, nafsi ataelewa hii kufungwa. Katika uwanda ya nini? Ya walinzi.
kusema,
Kusema
Bwana atendaye jambo hili,
Bwana atendalo jambo hili,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi.
Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, niite.
Ni nani anaitana sasa? Bwana anamtokea akiwa wapi? Akiwa gerezani, akiwa amefungwa. Unaweza fungwa kwenye gereza, lakini sauti yako haitafungwa. Paulo alikuwa kwa gereza, Peter alikuwa amewekwa kanisa la wakaomba, milango ya gereza ikafunguka, malaika akashuka kwenye gereza akamgonga Paulo, Peter kwenye ubavu, akafungua minyororo. So wakati unaacha maombi utaendelea kufungwa sana, utaendelea kufungwa sana. Hata small petty things itaingia kwa mawazo yako. Praise the Lord. I thank God we have a man today in this house ambaye ako na testimony ya ajabu, lakini hatutawaambia ni testimony gani, lakini ako na ushuhuda. Nilimwambia nigusie jana Pastor Macharia kidogo, testimony ya ajabu sana, ambaye kama sio Bwana amesimama. Ndio sababu naamini maombi na naamini madhabahu. Mtu wa maombi na madhabahu hajawahi shindwa. Ninawaambia kama mtu wa Mungu, hajawahi shindwa. Praise the Lord.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, usiaiacha maombi. Hata saa ile ni kama haiendi, unaomba ni kama inafika hapa inakurudia.
Endelea kuomba. Nasema endelea kuomba. Hata wakati hali inakwambia nyamaza, usinyamaze kama Bartimayo. Go ahead, continue. Raise your voice to God. Mwambie Bwana ni rehemu. Usikubali kunyamaza. Jambo lingine, usikubali kutosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kufanya nini? Unajua mpaka saa hii bado wanaendelea kufanya utafiti ya ubunifu ya wanyama wale wako baharini. Haijawahi julikana. Juzi nilisikia ati kuna mnyama mkubwa nyangume, sijui anatembea kwa bahari, sijui wewe uliona hiyo story, lazima umeona. Sijui anatembea kutoka dunia gani, bahari gani pande ile ingine, akiingia Indian Ocean, ati anatafuta bibi yake ambaye alipotea. Uliona hiyo? Anasema imetembea miaka ngapi? Zaidi ya miaka 3. Anatafuta mpenzi. Kusa mtu mwambie lazima itafutwe. 3 years anatembea ndani ya baharini anatafuta. Sasa watu wanaulizana, na akipata amepata mwingine. Wewe unafikiri hiyo vitu itakuwa namna gani? Bado wanaendelea kufanya ubunifu, wajue wanyama, maana wanasema zile wanyama wako ndani ya bahari ni wengi kuliko wale ambao tunasiona wako nje. Juzi niliona walileta samaki nyingine ambayo ni samaki na mdomo imepakwa, mnaita nini kitu kupaka wa mama? Lipstick. Yaani mdomo ni nyekundu tena ni rembo. Kwa sababu mtu mwambie kumbe yenu ni bandia tu. Hiyo ni original. Kitu red. Samaki anakula hivi. Alafu nikaona ingine iko na mkono mrefu kama ya ndovu. Na ni samaki ndani ya bahari. Na wewe unatosheka. Hata hiyo samaki ninaongea na ilikuwa juzi kwa TV. Hata bado hujaona. Ni samaki na amepaka lips. Mnaita nini hivi? Lipstick. Red, mdomo imechorwa vizuri. Na yao ni ile original, haiishi. Ubunifu, sema ubunifu. Sema Bwana uniweke hai. Nionange maajabu yako. So useme sema Bwana niweke hai. Nionange maajabu zako. Inua mikono yako sema hallelujah. Tell your neighbor, linda moyo wako. Usiwahi kubali kutenganishwa na Mungu. Neno la mwisho, don't ever be coward. Fungua, tafuta hii andiko kitabu cha Methali inasema watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali. Wagalatia 5 nafikiri 22 hapo inasema uwe mpole kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote. Na mtu aseme haleluya. Inua mikono yako sema nakemea roho ya uoga. Wewe inua mkono sema nakataa roho ya uoga. Mwanamke wa nini? Masi unisomee hii andiko masi.
Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima.
Daima ni kusema nini? Daima namtegemea huyo Yesu, ngome wa uzima. Daima, daima. Unajua mimi naweza kuwa mwanakwaya. Mwanamke wa adabu heshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Sema nakataa roho ya uoga. Sema nakataa roho ya uoga. Juzi niliambia MCA wetu mmoja huko, nilingojea maendeleo ya barabara, ya maji, nimeona amuleti. Kazi yenu ni kukaa kupeana ng'ombe. Sasa nataka ng'ombe. Nataka nini? Maana nimegundua hiyo ndio maendeleo. Mimi nilikuwa nimejifanya kidogo at least nipee kando ati wale wenye mahitaji wapewe. Ni sasa nimeamua na watanipea mwaka hii katika jina la Yesu. Na wewe abiwa wewe unakuanga chama na kugawia watu ng'ombe. Ngoja ng'ombe ipeanwe alafu wewe ukose, utaona fire.
Sasa kama hiyo ndio maendeleo, si hata mimi nipewe au nisipewe? Nipewe. Nimengoja barabara, nimengoja maji, nimengoja dawa kwa hospitali, hakuna. Watanipea ng'ombe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Si ng'ombe nikipewa nitangoja miezi 9 itasita saa. Si nitakunywa maziwa? Kwani sijui faida ya hiyo? Ninajua hata hiyo, lakini sasa maana nimengoja barabara, nimengoja nini na waleti watanipea ng'ombe. Kazi yao ni ng'ombe na sitaki ngamia, mara sijui ya kuchunga hiyo. Na nijue nikipewa ngamia nitauzia Naftali. Hallelujah. Utapeleka wapi? Kila mmoja sema Bwana Yesu. Sema nakataa roho ya uoga. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya uoga sio sehemu ya maisha yangu. Inua mikono yako sema haleluya. Unajua kama una habari, maombi inajenga ujasiri wa ndani. Inakufanya kuwa mjasiri. Unajua kuna watu wana Bwana niondolee vita. Bwana mimi naogopanga vita. Ati mimi sitakangi vita. Gusa mtu mwambie itakutafuta. So you lazima uwe strong enough. Ndio uweze kufight. Ndio uweze kusimama. Amen. Bwana awabariki sana. Kila mmoja simama, nyosha mikono yako. Nimenena mambo mengi. Mwambie Bwana nimwagie neema, nimwagie neema ya maombi. Kila mmoja inua mikono na unyoshe mikono yako mpendwa. Jifunze kuinua mikono. Mwambie Bwana nimwagie neema ya maombi. Nimwagie neema ya maombi Bwana. Nimwagie neema ya maombi. Pasipo neema ya maombi wewe utachoka. Mawazo yako yatadidimia. Roho yako itajawa na baridi. Roho yako utasikia mchovu, hautasikia kuendelea. Lakini neema ya maombi ikinyosha hizo mikono usikubali. Katana na udhaifu wa kila aina katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninaomba mafuta mabichi, ninaomba roho ya mamlaka na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya kutangulia, nakemea roho ya confusion in the name of Jesus Christ, Son of God. I come against every works of the enemy. Roho ambaye inadhoofisha walokole, roho ambaye inadhoofisha watakatifu, roho ambaye inanyamazisha watu, inakataa kunyamaza. Ninainua sauti yangu kwa mtu wa Nyeri kama Bartimayo mwana wa Timayo kusema, Yesu unisikilize, nipe mji huu Bwana, nipe roho za watu, nipe wanawake na wanaume katika jina la Yesu, nipe watu wa makabila zote. Nakataa kwa local men preacher in the name of Jesus Christ. I pray for breakthrough. I pray for fresh anointing. I pray for authority in the mighty name of Jesus Christ. Hey, Shokatalaba, Rama Shokaterebosaya. In the name of Jesus Christ. Bwana, ninapochukua nafasi ya miaka miezi 6 ijayo, ninapokea nguvu, ninapokea mamlaka, ninapokea uwezo, ninapokea ujasiri. Nakemea roho ya uoga, nakemea roho ya kutatanikiwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya Misri, roho ya kifo na mauti inakemea kwa jina la Yesu. Mapepo ambayo inaua maono, hakutaua Jesus Healing Sanctuary, hakutaua huduma hii. Somebody pray in the name of Jesus. I pray for your servants. I pray for your people, oh God. I pray for fresh anointing. I pray for authority in the name of Jesus Christ. Natangaza mimi ni tajiri, natangaza mimi nimeongezeka, natangaza kupanuka kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu. Hallelujah. Thank you Lord, we bless you. Nyosha tu hizo mikono yako tafadhali. Jifunze tu kuinua mikono yako asubuhi ya leo. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, mahali ambapo nimechoka, mahali ambapo nimekatishwa tamaa, sema Bwana, naomba unisamehe. Mahali ambapo nimeshiriki mawazo ambayo sio ya mapenzi yako, ninaomba unisamehe. Bwana, nirudishe kwa nafasi yako. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunabariki mji wetu wa Nyeri. Sema tunabariki mji wetu wa Nyeri, tunabariki vitongoji vyake, tunaomba usalama, tunaomba faraja, Tunaomba uzima. Bwana wa majeshi, roho ya kusononesha mioyo ya watu, roho ya kufinyilia watu chini, sema hiyo blanketi ya giza tunaziondoa leo. Tunakemea wanyama wa manyasini leo, tunakemea watawala, tunaamuru waachilie utajiri ya mji wetu, utajiri kwa mikono yetu. Sema kwa jina la Bwana, yoyote ambaye anatumika kwa njia moja kwa njia nyingine kufukarisha watu wako, sema tunakataa. Sasa sema mimi sio maskini, bali mimi ni tajiri. Sema mimi siko chini, bali niko juu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokeeni roho ya utajiri. Nasema pokeeni roho ya utajiri. Kutoka leo vitu ikutafute in Jesus name.